Aweze kutenda zaidi yako. Ninakuabudu Ebeneza, mfalme wa wafalme, na kutukuza asubuhi ya leo, Bwana wa majeshi. Acha nikusifu, maana ndege wa angani wanaamka asubuhi na kusifu, ndege wa angani wanaamka asubuhi na kushukuru, ndege wa angani wanaamka asubuhi na kutukuza, mbweha walioko mapangoni wanaamuka asubuhi na kusifu. Wanasema wewe unastahili, wewe wanasema wewe unastahili, unastahili kuabudiwa, wewe unastahili, wewe unastahili mbinguni na duniani, hakuna aliye kama wewe, wala aweza kuabudiwa zaidi yako. Ni wewe Ebeneza, ni wewe unastahili, wewe unastahili kutukuzwa, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana majeshi, unastahili mfalme wa falme. Najua Baba umeniita wewe kwa sifa za moyo asubuhi ya leo Baba, asubuhi ya leo mfalme, asubuhi ya leo Baba, inayokwenda kupambazuka, inayokwenda kupambazuka Baba, nasema asante kwa maana hakuna aliye kama wewe Baba, nasema asante kwa maana hakuna anaweza kutoa zaidi yako. Unastahili Ebeneza, unastahili mfalme wa falme, unastahili niko ambaye niko, unastahili mtetezi wa amani. Nakusifu kwa uwepo wako, nakusifu kwa neno lako, nakusifu kwa muda wako Bwana. Muda mzuri niko mbele zako, muda mzuri niko mbele zako. Nahitaji Baba uwepo wako, nahitaji neema yako ifunike, nahitaji neema yako ifunike, Roho wako Mtakatifu afunike katika jina la Yesu. Acha nikusifu Bwana, acha nikusifu Mfalme, acha niseme asante Baba, maana wewe ni wewe pekee, hayupo mwingine awezaye, hayupo. Asubuhi ya leo ninakutukuza na kuinua, asubuhi ya leo nakutukuza na kuinua. Unastahili sifa, unastahili heshima, unastahili mamlaka, unastahili uweza, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Acha nisimame niseme sifa zako, niseme fadhili zako. Kama si mapenzi yako ningekuwa mahali wapi? Ningekuwa wapi? Ningekuwa wapi? Ningekuwa wapi? Ningekuwa wapi? Ningekuwa wapi? Yesu, umenipa kibali, umenikarimia kwa neema yako, umenikarimia kwa neema yako. Kibali na neema zako, si wingi wa matendo, hapana, si wingi wa uzuri, hapana. Ungeangalia ubaya wangu, ungeangalia matendo yangu, hata usingenipa kibali, hata usingeniinua, hata usingenipa sifa. Asubuhi ya leo nakushukuru kwa maana Bwana, katikati ya wale waovu nami uliniinua, katikati ya wale wabaya nami uliniinua, katikati ya wale wanyonge nami Baba umeniinua. Yesu, nakushukuru Baba. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, asante kwa ajili ya maombi ya leo, asante kwa ajili ya ibada ya leo, asante kwa ajili ya mama huyu wa baba anayesikiliza maombi sasa hivi, maombi ya alfajiri, maombi ya kupambazuka. Yupo amekata tamaa, yupo alichoka, moyo wako uliuma, roho yake ikaenda tofauti, alichoshwa na familia, alipougua magonjwa, alipouguza watoto, alipouguza aliyenyapaliwa, aliyenyapaliwa, alitengwa, alitengwa na wanadamu. Lakini Yesu unasema, baba na mama wachaponiacha, wewe utanikaribisha hemani mwako. Baba, nashukuru kwa kibali hiki, umeliona tesi la mjakazi wako, unamtoa mahali alipo, unamtoa kwenye magonjwa, unamtoa kwa kusiwakiwa, unamtoa kwenye umasikini, unamuinua kwenye dharau, kwenye mapito. Baba, unamuweka juu, unamuinua. Oh, haleluya! Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, ninajua neema na kibali, najua uwepo wako na mamlaka, najua nguvu yako inatembea. Baba, tembea naye, Baba, tembea naye, Baba, tembea naye, Baba, tembea naye. Inuka Bwana wa majeshi. Maombi haya Bwana yafike mbele zako. Ni maombi ya kuomba kibali cha ibada ya leo. Ninaomba Bwana ulinzi juu ya baba huyu na kijana na binti huyu.
Wamekata tamaa, walipotenda dhambi wanaona haziwezekaniki, wanajua haiwezekani, lakini Mungu anasema njoni, niite nami nitaitika. Na kuita asubuhi ya leo, na kuita juu ya huyu baba aliyekata tamaa ya kuokoka, na kuita juu ya huyu binti aliyekata tamaa ya kuokoka sababu ya uzinzi, na kuita juu ya kijana aliyekata tamaa ya kuokoka sababu ya wizi, na kuita juu ya huyu mama aliyekata tamaa ya kuokoka kwa ajili ya uchawi, katika jina la Yesu. Na kuita kwa ajili ya huyu baba aliyekata tamaa ya kuokoka kwa sababu ya ulevi uliokithiri. Na nasema Bwana unasema njoo